Na timu ya taifa ya Tanzania ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys wanashuka dimbani leo Jumapili kumenyana na timu ya taifa ya Niger katika mchezo wa mwisho wa kuwania kufuzu kwa fainali ya michuano ya vijana ya Afrika inaendelea huko nchini Gabon. Serengeti Boys inashuka dimbani bila nahodha wake Issa Makamba ambaye amerejea nyumbani baada ya kuumia. Mwandishi wetu Enoch Bigane ametumia taarifa kutoka Gabon.
Kwa sababu za kiafya za kutomrusharusha kwa ndege au boti kwenda eneo moja baada ya nyingine kurudi, kwa sababu hapa tulipo Port Gentil lazima turudi tena Libreville. Kama tunaingia finali na kucheza mshindi wa tatu, lazima turudi, kutegemea na matokeo, lazima turudi Libreville. Sasa kumrusha tena huko, walimu wanasema huyu akiruka tena na akiruka akija huko akirudi akiruka, itakuwa na mchanganyo na kiasi kwamba majeraha yake anaweza akachukua muda mrefu mpaka wiki 10, ili hali mchezaji tunamhitaji mwezi wa 8 kwa ajili ya kambi tena nyingine nje ya nchi, tena ni sio Afrika, sawa, kwa ajili ya kujiandaa. Tunataka tuamini kwamba sio tunataka, tunaamini kwamba tunakwenda kombe la
Na mtazamaji wa TBC, Alfred Lucas Mapunda, afisa habari wa TFF, akitoa ufafanuzi sababu za wachezaji wawili wa Serengeti Boys kurejea nyumbani, na mmoja wapo ni nahodha Isa Abdi Makamba ambaye aliumia kidole cha mguu akiwa katika mazoezi peke yake alidondoka, lakini hivi tunavyozungumza kwa sasa wako nyumbani, wameshawasili salama salimini hapo nyumbani Tanzania. Lakini sababu za msingi hasa za wao na wataalamu kurejeshwa ni sababu za kiufundi zaidi. Matumaini ni kwa timu yetu ya vijana ya Serengeti Boys kupata matokeo katika mchezo wa Jumapili kwenye uwanja huu wa Stade de Pog hapa mjini Port Gentil, ambapo matokeo hayo yataifanya timu ifuzu kwa nusu fainali za kombe la mataifa Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 ambazo ni fainali za 12 hapa nchini Gabon, lakini pia itaifanya ifuzu kwa fainali za kombe la dunia kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 mwishoni mwa mwaka huu pale nchini India. Maandalizi bado yanaendelea, vijana wanafanya mazoezi ya mwisho hapa mjini Port Gentil kwa ajili ya mechi ya Jumapili dhidi ya vijana wa Niger. La msingi ni kuombea dua Serengeti Boys. Tunasema Mungu ibariki Serengeti Boys, Mungu ibariki Tanzania. Nikiripoti moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Stade de Pog hapa mjini Port Gentil, mimi ni Enoch Bwigane wa TBC.